Yes, mtazamaji wa Umela Media, naamini kwamba uko vizuri na unaendelea vyema na majukumu yako ya kujenga taifa, lakini kama upo tofauti, basi mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na kazi ipate kuendelea kama ilivyo ada. Leo bwana, katika uwanda wa michezo nataka nikupe taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambao kuelekea mechi ya Kariakoo Derby Simba na Young Africans, basi joto limezidi kupanda kweli kweli. Sasa imefanyika press conference kwa maana kwamba viongozi na wachezaji, makocha na wachezaji wa timu zote mbili hizi wamezungumza na waandishi wa habari. Na katika mazungumzo na waandishi wa habari, mchezaji wa Yanga Mudathir Yahya amezungumza ya moyoni ambayo anayaona kwamba ni vizuri zaidi kama shabiki wa Young Africans wataweza kuyajua kuelekea mechi yao dhidi ya Simba. Sasa kabla sijakujuza kutoka kwa Mudathir Yahya, kama hujabonyeza neno subscribe, basi amini kuombe uweze kufanya hivyo wakati huu, na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kwa kwanza kupata taarifa zetu za Umela Media na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Sasa Mudathir Yahya amewahakikishia au amethibitisha kwamba wachezaji tayari wamekwisha kujipanga vizuri kwa ajili ya kuikabili Simba Sports Club katika mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo inakwenda kupigwa Aprili 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 jioni, na kusema kwamba kama wachezaji wamejiandaa kitimu, wanawashukuru makocha, wameweza kufanya kazi yao kuwapa madini ambayo wanatakiwa kwenda kuyatumia katika mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo wajibu uliobaki ni wao kuweza kufanya kazi ambayo wameagizwa uwanjani. Kama wachezaji, anasema kwamba wapo tayari na Simba wanaheshimu sana, lakini wanaenda kuipambania timu ili kuhakikisha kwamba wanachukua pointi tatu ambazo zitawawezesha kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa sababu njia itakuwa imekuwa safi kabisa. Lakini kwao pia wanatambua kwamba hii itakuwa ni mechi ya maandalizi dhidi ya Rivers United katika michuano ya CAF Confederation Cup, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambayo wanakwenda kucheza mara baada ya kwamba watakuwa wamecheza na wana Msimbazi. Kwa hiyo wanatambua kwamba heshima ya Yanga ipo mikononi mwao. Kwa hiyo shabiki waweze kufika kwa idadi ya kutosha sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ili kuwapa nguvu zaidi, kwa sababu shabiki uwepo wao manake ni kwamba unakuwa unachochea na unakuwa unaongeza thamani ya kuendelea kuwakumbusha kwamba jukumu la kuwapambania lipo mikononi mwao. Kwa upande wa kocha Cedric Kaze ameweka wazi kwamba timu iko vizuri, hakuna majeruhi, kikosi chote kimekaa bomba na wanakwenda kuimaliza Simba kama ilivyo ada. Kiuhalisia ni kwamba mechi ya dabi ni mechi ambayo ni ngumu sana kuitabiri. Ni mechi ambayo huwezi ukasema kwamba kesho mtu anakufa kwa bao ngapi, lakini ni kwamba Yanga wanafaa kwenda kwa tahadhari ya kutosha mbele ya Simba, kwa sababu Simba ametoka kushinda mechi zake dhidi ya IHF upande wa ligi kuu, lakini pia kule upande wa Azam Sports Federation wachezaji wa Simba pia washambuliaji wao wameonekana kuwa kwenye form nzuri kwa hivi sasa. Kwa hiyo Mudathir Yahya na timu yake nzima inabidi watambue wazi kwamba wanayo kazi ya kufanya. Hawaendi kuokota maembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ila wanakwenda kupambana na Simba na wao wanakwenda kupambana. Hii ni kitu ambayo inaongeza zaidi pressure upande wa timu zote mbili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujibalance. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kanipa pia maoni yako. Nani ambaye unamuona ambaye anakwenda kuibuka na ushindi katika mechi ya Simba na Yanga Benjamin Mkapa pale? Mabao nani unadhani anaweza kafunga pia? Unaweza kaniambia pia ili mambo yawe vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama hujabonyeza neno subscribe, basi wakati wako ndo huu, fanya hivyo ili uweze kupata taarifa njema njema kama hizi za kimichezo kupitia hapa hapa Umela Media, lakini pia habari za mastaa Utapata kuzijua vile vile, mambo yatakuwa bomba zaidi.